Naam, habari ya usiku huu mtazamaji wa Azam News na kualika katika habari wikendi usiku huu ukiwa nami Rose Mrutu. Naanza na muktasari.
Inaleta matumaini makubwa sana kwa Watanzania.
Waziri Mkuu Majaliwa akoshwa na maendeleo ya ujenzi wa reli ya kisasa SGR.
Wamerudi kwa kuitwa na Umoja wa Nchi za Ulaya.
Serikali yakanusha taarifa za kumtimua nchini balozi wa Umoja wa Ulaya. Naam, unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya adhuhuri, alasiri, lounge na morning trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Unaweza kudownload kwenye Google Play Store ama App Store ili uweze kutupata. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter kwa taarifa zaidi. Na moja kwa moja tunaanza taarifa yetu ya habari leo ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema maendeleo ya ujenzi wa mfumo wa reli ya kisasa SGR yanaridhisha na hivyo kuipongeza kampuni ya Yapı Merkezi inayojenga mradi huo, akiwataka waendelee na kasi walioonyesha mpaka hivi sasa. Tupate taarifa zaidi.
Hapa ni wakati Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akikagua maendeleo ya mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa kuanzia eneo la Shauri Moyo Dar es Salaam hadi Soga mkoani Pwani. Akiwa hapa akaonyesha kuridhishwa baada ya kutaarifiwa kuwa kipande cha kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro chenye urefu wa kilomita 300 ambacho kilitakiwa kukamilika Julai 2019 kitakamilika kabla ya mwezi Aprili mwakani. Amesema kasi hiyo inaendana na malengo ya Rais Dr. John Magufuli.
Mwenendo wa kazi ambayo nimeuona leo na namna ambavyo wataalamu wetu walivyojipanga kuhakikisha wanafanya kazi hii vizuri, viwango nilivyoviona katika ujenzi wa mradi huu inaleta matumaini makubwa sana kwa Watanzania. Na mimi nataka nitumie nafasi hii kuhakikishia Watanzania ambao wakati mwingine hawapati fursa kuja kuona kazi inavyoendelea kwamba ujenzi wa reli yetu unaendelea vizuri, tena kwa viwango vizuri. Lakini nataka nieleze kampuni ya Yapı Merkezi. Mheshimiwa Waziri amesema kwamba kampuni inaenda vizuri kwa viwango, sijui kwa sababu ni wageni nchini. Hapana. Hiyo ni dalili kwamba kampuni ya Yapı Merkezi ni kampuni bora na yenye uwezo wa kujenga mradi wa reli. Nimeona miradi yao waliojenga nchini kote, si hapa tu Tanzania, lakini tumeona wamejenga nchi kama Morocco, Uarabuni, na tukienda huko tunaona hizo treni zikipita. Maana yake ni nini? Yapı Merkezi ni kampuni bora, na maamuzi ya Tanzania kuwapa Yapı Merkezi hatukukosea, ni kampuni sahihi.
Wakati mradi huo ukiwa unaendelea, zaidi ya asilimia 90 ya watu walioajiriwa katika mradi huo ni Watanzania, ambapo Waziri Mkuu amewataka wautumie vyema mradi huo kwa lengo la kupata ujuzi.
Standard Gauge ni moja kati ya miradi mikubwa, iko miradi mingine. Mfano halisi ni ujenzi wa reli hii ya kisasa ambako makampuni zaidi ya 60 ya private sector yamehusishwa kwenye ujenzi huu. Sasa kama mradi mmoja tumechukua makampuni 60 na bado tuna Standard Gauge, tuna viwanja vya ndege tunajenga mahala kuweka vyakula, lakini tunajenga vituo vya mabasi kwa sasa, tunajenga maduka makubwa kwenye miji yetu mikubwa na miradi mingine. Tuna imani ushiriki wa sekta binafsi hapa nchini utapanuliwa, na kwa hiyo muhimu kwao ni kujipanga, kujiimarisha na kuweza kutumia utaalamu walionao vizuri kwenye miradi wanayoipata ili waweze kuthibitisha kwamba hizi kazi nyingine wanaweza kuzifanya sisi wenyewe wa Tanzania.
Mradi wa reli ya kisasa SGR unatarajiwa kuchochea mapinduzi ya kiuchumi kwa kanda nzima ya Afrika Mashariki na Kati, hususan kwa nchi zisizopakana na bahari, kwani unalenga kusafirisha mizigo yao kwa haraka na uhakika.
Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Augustine Mahiga amekanusha taarifa za kufukuzwa kwa balozi wa Umoja wa Ulaya EU nchini Roland van de Geer, akisema anaondoka baada ya kuitwa na mwajiri wake katika makao makuu ya umoja huo mjini Brussels nchini Ubelgiji. Balozi Mahiga ametoa kauli hiyo jijini Arusha katika maonesho ya kimataifa ya taasisi ya mashirika ya kimataifa yanayofanya kazi jijini Arusha mara baada ya wanahabari kutaka kujua ukweli kuhusu taarifa za kuondoka nchini kwa balozi huyo.
No, balozi huyo ameitwa na Umoja wa Nchi za Ulaya wenye makao makuu yake huko Brussels, na kuitwa kwake tumeshauriana, tumejulishwa. Kwa hivyo amerudi kwa kuitwa na Umoja wa Nchi za Ulaya. Huwa vinatokea, mtu anaitwa na serikali yake, anapewa majukumu mengine, lakini kwa sababu tumekuwa tunafanya kazi nao vizuri European Union kwa miaka mingi, tunashauriana, tunapewa taarifa kwamba huyu mtu anaondoka, na sisi tukaafiki. Hata sisi tukiwa mabalozi, hata mimi nilipokuwa balozi, mara kwa mara naitwa nyumbani, wanasema uje tushauriane, tuzungumze, tupe mwelekeo, kuna nini kinatokea. Ni kutoa taarifa, kutoa tathmini na kueleza wale waliokutuma yale ambayo yanaajiri huko ulikotumwa.
Ni Dr. Augustine Mahiga, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Idadi ya wagonjwa wa tezi dume wanaoripoti katika hospitali mbalimbali nchini inazidi kuongezeka huku wakiwa katika hali inayofanya matibabu yake kuwa magumu na hivyo hata wanaotibiwa baadhi yao wanashindwa kupona. Hayo yameelezwa na Rais wa wataalamu wa mionzi ya uchunguzi na tiba nchini Dr. Steven Mkoloma wakati akizungumza nasi katika maadhimisho ya siku ya mionzi duniani, ambapo amesema bado kuna mila potofu katika jamii kuhusu ugonjwa wa tezi dume ambao linawatisha wagonjwa kufanya vipimo mapema. Upendo Michael anatuarifu zaidi.
Kwa mujibu wa Dr. Mkoloma, licha ya kampeni nyingi za magonjwa mbalimbali zinazofanywa, lakini bado hakujawa na mwamko juu ya tezi dume. Kufuatia hali hiyo, wameamua kuadhimisha siku ya mionzi duniani kwa kutoa huduma ya vipimo bure katika hospitali ya taifa ya Muhimbili tawi la Mloganzila ili kugundua wale wote wenye dalili za tezi dume ili wapatiwe matibabu, huku Daktari Lulu Sakafu akibainisha dalili za tezi dume.
Hospitali unakuta foleni za moja ya foleni ambazo zinasumbua sana tarehe ni za matatizo ya mkojo. Lakini tunaamini kwamba wanaume wakihamasishwa, wakajitokeza, wakapima kwa awali, ni rahisi kuweza kugundua zile dalili za kwanza za msingi na zikatibiwa zisiwapeleke kwenye mambo makubwa ambayo wengi wanayaogopa.
Dalili ya kwanza ni kupata shida katika kukojoa. Yeah. Kwa sababu ule mrija unaotoa mkojo kwenye kibofu kwenda kutoka kwenye njia ya mkojo unapita katikati ya tezi dume. Kwa hiyo mwanaume anapokuwa zaidi ya miaka 40, walio wengi ile tezi dume inaanza kukua, inapanuka, ni kawaida. Sasa inapokuwa inakuwa inabinya ule mshipa wa mkojo.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa huduma shirikishi za tiba katika hospitali ya taifa Muhimbili amebainisha namna ambavyo wamejipanga katika kuhakikisha wanapima watu wote waliofika, huku mmoja wa watu waliojitokeza akibainisha sababu iliyomsukuma hadi kupima tezi dume.
Tumejipanga na idadi ya mashine tulizonazo zinatosha, na tunategemea wale wote ambao watafika tutaweza kuwapima.
Basi mimi nifike hapa nifanyiwe utafiti, kama na tatizo niweze kukingwa mapema kuliko nusubiri tatizo linakuwa kubwa, ikifika mahali hata pa kwenda hospitali unakuta hali imekwisha shindikana.
Siku ya mionzi duniani huadhimishwa kila Novemba 8 ya kila mwaka duniani kote. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi Ramadhani Kailima amesema kutokana na mwenendo wa ajali za magari ya serikali kutokea usiku, wanafikiria kutoa ushauri kwa magari hayo ya serikali yazuiwe kutembea usiku. Kailima amesema hayo jijini Dodoma wakati akithibitisha kutokea kwa vifo vya watu 7 na wengine 3 kujeruhiwa kwenye ajali ya barabarani iliyotokea wilayani Kongwa mkoani Dodoma ikihusisha magari mawili ya serikali katika barabara kuu ya Dodoma Morogoro.
Natafakari weza kushauri kuona pengine magari haya ya serikali ikifikia muda na yenyewe yaweze kuzuiliwa kutembea. Yafike muda labda tutatoa ushauri muda gani ambao utaona unafaa. Kwa sababu ajali imetokea saa 7 usiku. Huyu mmoja ametoka Dar es Salaam, huyu mmoja katoka Chato. Sasa angalia mileage ya kutoka Chato mpaka Chalinze.
Halafu angalia mileage kutoka Dar es Salaam na Dar es Salaam mpaka uiache umechukua muda mrefu sana kwa ajili ya foleni. Unaweza kusema ni umri, pengine ni utu uzima, lakini hao madereva wa viongozi na wanakuwa wamekuwa qualified, ni dereva wazuri. Nadhani inaweza kachangia ni uchovu. Tumshauri Mheshimiwa Waziri na Katibu Mkuu kuona namna ya kuweza kuangalia. Anaweza akatoka Dar es Salaam kalala Morogoro. Kwa mfano yeye kutoka Chato ongeza kulala Dodoma, ongeza kulala Singida, afu asubuhi akaenda na safari. Lakini lingine ni matumizi ya majani kwenye magari ambayo yameharibika. Mheshimiwa Waziri ametolea maelekezo na amekemea, na mimi nitumie fursa hii kusema kwamba tunatekeleza agizo la Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Waziri ameagiza IGP kwamba magari yote yanopata ajali yaweke alama zilizotakiwa kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani.
Ni naibu katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Ramadhani Kailima. Jumuiya ya wafanyabiashara wenye viwanda na wakulima Zanzibar imeziomba kamati za bajeti na fedha za Baraza la Wawakilishi kuishawishi serikali ya Jumuiya ya Muungano wa Tanzania kupunguza kodi za vinywaji baridi vinavyotoka Zanzibar ili kuwasaidia wazalishaji wa visiwani humo kupata soko la nje ya Zanzibar. Hayo yameelezwa na Rais wa Jumuiya ya Wafanyabiashara wenye Viwanda na Wakulima Zanzibar, Taufik Toki, wakati wakizungumza na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi visiwani humo. Naima Haji ametuletea taarifa ifuatayo.
Jumuiya ya wafanyabiashara wenye viwanda na wakulima inakutana na kamati ya bajeti na kamati ya fedha ya Baraza la Wawakilishi kujadili namna ya kuwasaidia wafanyabiashara na wenye viwanda kusafirisha bidhaa zao huko Tanzania bara. Hapa jumuiya hiyo inaishauri serikali kupitia tena sheria zilizopo na kuweka sheria ambazo zitawapa unafuu wafanyabiashara kusafirisha bidhaa zao.
Kwa viwanda vya Zanzibar vinavyoenda biashara, wanapopeleka bidhaa zao inatakiwa waruhusu tu, halafu watizame hizo random check zao, lakini wanaweka pale kwa makusudi. Sheria inaruhusu, kwa hivyo wanafanya makusudi, wanakaa pale, unakaa siku mbili, siku tatu. Baada hapo sasa unapoitoa ile bidhaa yako tayari unadaiwa storage, tayari wewe mtu anafanya clearing anakuchaji zaidi kwa sababu anahangaikia mpaka utafutie na urasimu unaongezeka.
Viongozi wetu, waheshimiwa wawakilishi na waheshimiwa wabunge ambao wanatokea upande wa Zanzibar, wakazungumzia katika lengo la kubadilisha sheria ili tuende sawa.
Mwenyekiti wa kamati ya bajeti ya Baraza la Wawakilishi, Dr. Mohamed Said Dimwa, amewataka wafanyabiashara kufanya utafiti wa kina wanapotaka kufanya biashara zao ili wapate urahisi wa kupata masoko.
Kupata uzalishaji uliokuwa bora, lakini ya pili kuona vitu vyetu vinakuwa rahisi, na ya tatu kuingia katika soko la Tanzania, au nikizungumza Tanzania maana yake nazungumzia Tanzania bara, lakini na baadaye kuingia katika soko la East Africa.
Kufanyika kwa mkutano huu hapa visiwani Zanzibar kutasaidia kuondoa changamoto mbalimbali zinazowakwaza wajasiriamali pamoja na wazalishaji, hasa wale wazalishaji wa bidhaa za vinywaji baridi katika kupeleka bidhaa zao huko Tanzania bara. Kutoka Zanzibar, Naima Haji, Azam News.
Naam, endelea kuwa nasi, nitarejea muda mfupi ujao. Watendaji wa mitaa na kata katika jiji la Mbeya wameingia lawamani wakidaiwa kushindwa kusimamia vyema ukusanyaji wa mapato na kulifanya jiji hilo kushika nafasi ya mwisho kwenye ukusanyaji wa mapato kati ya majiji sita nchini. Lawama hizo zimetolewa na mkuu wa wilaya ya Mbeya akisema jiji hilo lina vyanzo mbalimbali vya mapato, lakini ukusanyaji umekuwa hauridhishi ikilinganishwa na majiji mengine ambayo yamekuwa yakifanya vizuri. Kakuru Msimu anatuarifu zaidi.
Haya yanabainika wakati wa kikao cha pamoja kilichoitishwa na mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila. Lengo la kikao hicho ni kuelezana jinsi ya kuongeza ukusanyaji wa mapato.
Tutawapa muda mfupi kila mmoja awe na elfu mashine ili baada ya muda Mbeya tuwe tumefanya vizuri. Haiwezekani tukaendelea kuwa watu wa mwisho wakati wataalamu wote kwa.
Ili yote haya yafanikiwe, suala la nidhamu kwa kila mtumishi linahimizwa, kubwa zaidi wakitakiwa kufanya kazi kwa bidii na kuweka kando masuala ya siasa.
Kwa hiyo unapokuta mtendaji wa kata au wa mtaa au wa kijiji anasahau lengo lake la kuwa mshauri wa serikali na kujitumbukiza kuwa mpinzani wa serikali, maanake automatically inabidi aondolewe.
Baada ya kikao hiki, watendaji wanaahidi kuwafikia wananchi na kamwe wanaeleza kuachana tabia ya kufanya kazi kwa mazoea.
Shida ilikuwa ni elimu kwa wafanyabiashara. Kwa maelekezo tuliyopewa leo, nafikiri tutakaa na wafanyabiashara, tutatoa elimu hii ili waweze Kulipa kodi zinazotakiwa.
Kama mimi naiona mikakati itatekelezeka pale ambapo tunaenda kuisimamia na tunaenda kuisimamia kwa kweli, ili hii mikakati iweze kutekeleza sawasawa na maagizo ambayo yametolewa.
Kufanyika kwa kikao hiki kunatajwa kuwa chachu ya watendaji hawa kubadilika na kufanya kazi kwa bidii ili kuwatumikia wananchi. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Na sasa tupate utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo na Jamal Hashim.
Ahsantu sana Rose Mrutu. Na sasa ni wasaa wa utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 kuanzia hivi sasa, ukuletwa kwako na mimi Jamal Hashim. Tunatarajia kwamba maeneo haya ya Ziwa Victoria tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zinazoambatana na ngurumo za radi, isipokuwa tu katika mji wa Mwanza hapa patakuwa na ngurumo za radi tu. Magharibi mwa nchi yetu katika mji wa Kigoma pamoja na Tabora, hali kadhalika mji wa Sumbawanga tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zinazoambatana na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo. Maeneo mengine yaliyobakia yatakuwa na hali ya ukavu kabisa usiku, isipokuwa sasa upepo wa bahari utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani ya kusini ukitokea mashariki, na kwa pwani ya kaskazini utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kusini mashariki. Hali ya bahari kwa usiku tunatarajia kuwa na hali ya mawimbi madogo madogo yasiyokuwa na bughudha kwa wale wanaosafiri usiku, hali kadhalika na wale wanaokusudia kufanya shughuli za uvuvi usiku huu. Lakini hapo kesho sasa, maeneo yote ya pwani ya kaskazini isipokuwa tu katika jiji la Dar es Salaam hapa, maeneo mengine tunatarajia kuwa na hali ya mawingu mepesi, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua, isipokuwa jiji la Dar es Salaam tunatarajia kuwa na hali ya ujoto ujoto fulani hivi, nyuzi joto 32 ni kubwa sana. Nyanda za juu kaskazini mashariki tunatarajia kuwa na hali ya mawingu na vipindi vya jua katika maeneo yote, na patakuwa na hali ya mvua katika maeneo haya, wala ngurumo za radi hazitasikika. Na sasa tuelekee maeneo ya Ziwa Victoria. Tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zinazoambatana na ngurumo za radi na vipindi vya jua katika maeneo yote hapa, pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto, isipokuwa hapa ziwa la Victoria hapa, kwa wale wanaotumia vivuko kwenda katika maeneo ya Ukerewe na maeneo mengine kwa kutumia vivuko, ziwa litakuwa shwari kabisa lisilokuwa na bughudha ya mawimbi yoyote. Magharibi mwa nchi yetu katika mji wa Kigoma tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zinazoambatana na ngurumo za radi katika maeneo yote ya Sumbawanga na hali kadhalika hapa Tabora na hali kadhalika hapa Sumbawanga pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Katikati mwa nchi yetu, makao makuu ya nchi yetu pale Dodoma inapendeza, tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua. Hali kadhalika mji wa Morogoro tutakuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua, huku nyuzi joto 30 katika mji wa Morogoro na mji wa Dodoma patakuwa na hali ya ujoto ujoto fulani hivi. Nyanda za juu kusini magharibi mwa nchi yetu tunatarajia kuwa na hali ya mawingu mepesi, mvua katika baadhi ya maeneo katika mji wa Mbeya, na hapa mji wa Mbeya tunatarajia kuwa na hali ya ubaridi fulani hivi. Kwa wale wanaotoka Dar es Salaam kuja maeneo haya wanaweza wakavaa nguo fulani hivi kujistiri na hali ya ubaridi, isipokuwa maeneo mengine yaliyobakia tunakuwa na hali ya ukavu. Na sasa tumalizie kwa ndugu zangu kule wa Makonde, huku msimu wa korosho zikiwa ziko sokoni, tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua katika maeneo yote pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Huu ni utabiri wa hali ya hewa, nami ni Jamal Hashim nikutakia weekend njema kabisa isiyokuwa na bughudha. Hadi wakati mwingine tena, alamsiki.
Na kabla ya kuhitimisha taarifa hii, tujikumbushe yale tuliokuwa nayo usiku huu.
Inaleta matumaini makubwa sana kwa Watanzania.
Waziri Mkuu Majaliwa akoshwa na maendeleo ya ujenzi wa reli ya kisasa SGR.
Wamerudi kwa kuitwa na Umoja wa Nchi za Ulaya.
Serikali yakanusha taarifa za kumtimua nchini balozi wa Umoja wa Ulaya. Naam, shukran sana kwa kuwa nami katika taarifa hii ya habari. Ni kutakie tu usiku mwema. Naitwa Rose Mrutu.